Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Official digital manager wa WCB, shabiki wa klabu ya Simba Sports Club na Manchester United, Kim Kaindo ametema cheche leo asubuhi kupitia mtandao wa Instagram. Hii ni baada ya yale yote yanaendelea kwenye mitandao, lakini pia kuzidi kuonyesha thamani ya Diamond worldwide. Kim Kaindo ameshare screenshot ya jambo linaloendelea kule NIGERIA ambako Diamond Platnumz ameweka rekodi ya kuwa msanii wa kwanza East Africa kukaa on top pale NIGERIA. Sasa Kim Kaindo kuna message ambayo ameandika ambayo kidogo inaonekana kama inawalenga baadhi ya watu hapa Tanzania. Kwa kweli Diamond Platnumz ni msanii ambaye anatuambia kila siku kwamba yeye anachokitetea ni muziki wa Bongo Flava kwenda globally, yani kuweza kuingia kwenye chart za dunia, muziki uweze kutambulika duniani kote na iwezekane pia hata wasanii wa nje ya mipaka ya Tanzania na East Africa na Africa pia waweze kuishi kufanya Bongo Flava siku moja kama ilivyo kwa Amapiano. Tumeshuhudia nowadays wasanii wa Marekani pia wakiwish kufanya Amapiano. Hicho ndicho ambacho Diamond anafikiria kwamba future yake yeye ni kutaka muziki wa Tanzania uende kimataifa. Lakini pia imekuwepo mijadala mbalimbali mitandaoni ya watu wakihoji, je, mtaupelekaje muziki wa Tanzania kimataifa? Bongo Flava mtaipelekaje kimataifa wakati nyinyi hamwimbi Bongo Flava? Kuna watu ambao wana doubt hivyo kupitia mitandao, watu mbalimbali ambao wanadai kwamba nowadays wasanii wa Tanzania hawaimbi Bongo Flava tena, tayari wao wanaimba Amapiano na nyimbo za nchi zingine. Kwa hiyo unapoimba Amapiano, hata kama wimbo wako ukitoboa, haujatoboa kwa ajili ya muziki wa Tanzania, bali umetoboa kwa kutambulisha muziki wa South Africa. Sasa Diamond Platnumz amesema yeye mwezi Julai hadi kufika 2024 hataki ushauri wowote. Kwa hiyo hata haya ya kusema kwamba anaimba Amapiano, anaimba nini, yeye hataki kusikia. Anachokitaka yeye ni kwamba nyimbo zake anazozitoa ziingie kwenye chart za juu, na kweli hilo limewezekana kwa sababu tangu ameachia ngoma zake kadhaa zimekaa kwenye top Tanzania, East Africa, zimeteka nchi nyingi sana, lakini hata Marekani zimeingia kwenye trending, hata huko Uingereza, na kwa sasa zinaendelea kufanya poa. Moja kati ya nchi ambayo inaogopwa sana Afrika kwa muziki ni NIGERIA. NIGERIA ni nchi ambayo ina mastaa wengi ambao wanafanya vizuri kimataifa, na si kwa kuambiwa tu, bali kwa kuona, kwa sababu akina Burna Boy na akina Wizkid, akina Davido, shows wanazofanya international zinaonekana the way wanavyojaza viwanja na nini. Kwa hiyo msanii wa Tanzania kukaa namba 1 kwenye digital platform yoyote NIGERIA, hii ni rekodi ambayo Diamond Platnumz anastahili pia kupongezwa kwa sababu kwa kweli amefanya na ameweza. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Kim ameposti screenshot kama nilivyokuambia hapo awali kwamba ameposti screenshot ya the way mambo yanavyoendelea huko NIGERIA, na hii ni screenshot ya top 10 music video on YouTube NIGERIA July tarehe 13. Hii ilikuwa ni tarehe 13. Ilikuwa ni tarehe 13 hii, top 10 music video on YouTube NIGERIA Julai tarehe 7 mpaka tarehe 13. Sasa kwenye nyimbo ambazo zilikuwa zina trend kule NIGERIA kuanzia tarehe 7 hadi tarehe 13 Julai, wimbo namba 1 ilikuwa ni My Baby ya Diamond Platnumz. Ilikuwa ni video ya My Baby ya Diamond Platnumz ndio ilikuwa na trend namba 1 kule NIGERIA. Namba 2 alikuwa Omah Lay na video yake ya Reason. Namba 3 Asake Music na video yake ya Amapiano. Namba 4 Pluto Mania Poppy ambaye video yake ya wimbo unaitwa Elon Musk. Namba 5 Nathaniel Bassey, wimbo unaitwa Ebenezer. Namba 6 Asake Music Basquiat. Namba 7 Is Rema, huyu ni Rema, wimbo unaitwa Cham. Namba 8 Davido Unavailable. Namba 9 Spyro With Your Guy. Namba 10 Asake Music Lonely at the Top. Hizo ndo nyimbo ambazo zilikuwa zinafanya poa kule NIGERIA kuanzia tarehe 7 hadi tarehe 13. Hizo ndo nyimbo ambazo zilikuwa on top trend kwenye YouTube tab ya NIGERIA.
Sasa baada ya yeye kuandika kuweka hii screenshot ya share hivyo Charts Africa ambayo wanaeleza nyimbo 10 ambazo zinafanya poa NIGERIA kuanzia tarehe 7 Julai hadi tarehe 13. Ameongeza sasa hii caption ya Kim, ameandika namna hii. Nasoma alichokiandika Kim kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kim ameandika, amemtag Diamond Platnumz, akasema Diamond Platnumz ndiyo msanii wa kwanza kutoka Afrika Mashariki kushika namba 1 YouTube nchini NIGERIA. Kama kawaida, hii haiwezi kuzungumziwa kwa ukubwa sababu sio kitu kinachowapendeza wengi. Wanasubiri tukwame ili watengeneze mijadala ya jinsi gani tunazidiwa na wapopo na kauli za wasanii wa Bongo. Tunakwama wapi? Naomba nirudie ujumbe huu wa Kim ambao ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ameandika hivi: Diamond Platnumz ndiyo msanii wa kwanza kutoka Afrika Mashariki kushika namba 1 YouTube nchini NIGERIA. Kama kawaida, hii haiwezi kuzungumziwa kwa ukubwa sababu sio kitu kinachowapendeza wengi. Wanasubiri tukwame ili watengeneze mijadala ya jinsi gani tunazidiwa na wapopo na kauli za wasanii wa Bongo. Tunakwama wapi? Hivyo ndivyo alivyoandika Kim kupitia ukurasa wake. Anasema kwamba Diamond Platnumz kukaa namba 1 kwenye trend huko NIGERIA ni kama media za Tanzania hazijaona hivi, wanataka waone pale Diamond anapozidiwa, hapo ndipo wao watengeneze mijadala eh? Kwa hiyo kidesign ni kama ili dongo linatupwa kwa baadhi ya media ambazo zinaonekana au waandishi wa habari ambao wanaonekana kwamba hawasupport zile juhudi au jitihada za Diamond Platnumz, lakini kwa kweli hii ni kitu ambayo Diamond anastahili kupewa pongezi kwa sababu kukaa namba 1 on trend kule NIGERIA sio kitu kidogo. Just imagine kwamba akina Davido wameachia huko maalbum yao, au akina Burna Boy wanafanya mashow international kila siku, wanaachia magoma makali, alafu Diamond Platnumz anaenda kuikamata namba 1 pale, sio kitu hize. Kwa hiyo Kim hicho ndicho alichoandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kama nilivyokueleza hapo awali kwamba huyu ndio official digital manager wa WCB kwa ujumla. Ina maana wasanii wote wa WCB unawajua wewe, ambaye anashikilia digital zao zote, digital platform zao zote ni huyo hapa. Huyu ndo anapanga ngoma iachiwe lini, saa ngapi, na mambo mengine yote ya promotion na nini. Huyu Kim ndo ambaye anahusika na hizo mambo. Sasa nakwambia kwamba juhudi za Diamond Platnumz katika kutetea muziki wa Tanzania kupeleka globally, kuna baadhi ya watu hawazioni, lakini wanasubiri pale WCB au Diamond Platnumz anapoteleza, hapo ndipo anatengeneza mijadala ya kwa nini. Kuna comment za wadau hapa ambao wamemiminika hapa kwenye hii post ya Kim. Kuna kama huyu mmoja hapa amesema, imekaa poa sana kaka, hii nchi ni ngumu sana. Angekuwa ni msanii wa Kenya hapo ungesikia wenzetu wako NIGERIA, sisi tunagombana Bongo. Hii kubwa sana. Sema ndo tushalaniwa kuona wenzetu siku zote wanajua kuliko. Maandika hivyo, yeye anaungana na Kim kwa madai ya kwamba wabongo wengi hatusupport kipindi msanii wetu akifanya vyema, isipokuwa tunasubiri aanguke, hapo ndo tuanze kumcheka. Kuna huyu mwingine amesema, timu wanafiki tunawauliza hapa ni wapi? Okay. Kuna huyu hapa anasema huwezi ona hata mtu akiposti hili kitu anaongelea, hauwezi kuona mtu akiposti kitu anaongelea, anasubiri tu ukosee au ukwame aanze kusema si ulisema utafanya hivi, mbona ufanyi? Hivyo ndivyo alivyoandika huyu. Kwa hiyo mashabiki wengi kinamna moja ama nyingine ni kama wamesupport hiyo hoja ya Kim. Naona comment nyingi sana hapa zinamsupport Kim kwa madai ya kwamba wabongo wengi wanasubiri mtu uweze kufeli, hapo ndo waanze kutengeneza mijadala ya kwa nini umefeli, lakini pindi unapofanya poa kama hicho alichokifanya Diamond Platnumz, wala hata hawawezi kusupport. Hiyo ni kutoka kwenye page ya official digital manager wa WCB Wasafi Kim. Na sisi kama ilivyo ada, kazi yetu ni kuhakikisha upitwi na chochote, tunakusogezea kila ambacho unastahili kukijua katika hii music industry ya Tanzania, East Africa, Africa na worldwide pia. So kama ulikuwa hujui, Diamond Platnumz hiyo ni rekodi nyingine ambayo ameweka kwenye muziki ya kwamba ameweza kukaa namba 1 kwenye trend pale NIGERIA kwenye upande wa YouTube music video, na kwa kweli ngoma yake ya Mabebi ni moja kati ya ngoma ambayo imetokea kupendwa, na katika hii ngoma nadhani pia kuna Mnigeria ambaye yuko ndani humo. Kwa hiyo endelea kuwa pamoja nasi, subscribe YouTube channel yetu, lakini kubwa usisahau kulike, kucomment na kushare video hii kwa wana wengi ili tuwe pamoja kupeana taarifa mbalimbali.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV,